Hakuna timu ya ligi kuu hapa Tanzania sasa hivi ambayo idara ya habari inazungumza lugha za kimataifa zaidi ya tatu, haipo. Ni Singida Black Stars. Ukija hapa Kifaransa kipo, Kiarabu kipo, Kispanyola kipo, Kiingereza kipo na lugha ya Kiswahili, lugha yetu mama ya taifa pia ipo. Kwa hiyo tunajivunia ndio timu ambayo inazungumza lugha nyingi. Na hivi tumepata advantage, tumemuongeza Pablo Almas. Watu wengi walishampelekea ofa, kila kisichungulia anaona hapa hawajafika bado Singida ambapo anataka nifike. Na sisi tumwambia bwana, si ofa yetu hii hapa. Wewe ruka ruka, sisi tunakusubiria hapa na deadline yake ni siku fulani. Watu wamehangaika, wamekosa, wameshindwa kufika pale ambapo tulimwekea kijana wetu, na hatimaye sasa hivi yuko Singida. Idara yetu nadhani mnaiona inafanya vizuri. Sasa hivi YouTube imechangamka ya Singida Black Stars, Instagram imechangamka, mitandao yote imechangamka. Twende kazi sasa, twende kwenye maswali ya msingi.
Leo umepata ushindi ambao ulionekana ni mgumu sana kwenu.
Ya, ushindi tulioupata leo ni ushindi muhimu kwa sababu tumekusanya alama 6 ugenini. Tulikuwa tuna mechi nyingi mbili za kucheza ugenini. Zote mbili ilikuwa dhidi ya timu kutoka Mbeya. Mechi ya kwanza tumecheza Babati juzi hapa na Mbeya City, na mechi ya pili ilikuwa ni hii dhidi ya Tanzania Prisons. Zilikuwa ni mechi ngumu zote mbili kwa sababu tunafahamu timu kutoka Mbeya ni timu bora, zina ushindani mkubwa kwenye ligi yetu. Lakini Singida Black Stars tumedhihirisha kwamba tunaweza kupata matokeo dhidi ya yeyote katika mazingira magumu ambayo sisi tunahitaji matokeo. Kwa ni ushindi wa heshima kwetu na umetuongezea confidence. Ukiangalia hata sasa hivi kwenye nafasi yetu kwenye msimamo wa ligi tumezidi kupanda juu na tunarejea rasmi kwenye nafasi zetu za juu. Bado mechi moja tu hapa. Turudi kwenye top 4, tutulie hapo, tu relax mpaka mwisho wa msimu, tuangalie tunapata nini. Lakini wapongeze sana wachezaji wetu, fighting spirit yao dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Mechi ilikuwa ya kupishana kweli kweli na wamegongwa gongwa, lakini kutokana na quality imeamua matokeo. Ibrahim Imoro anapata mpira wa kutenga pale dakika za mwisho, dakika ya 90 sijui huko, anatia kambani, tunafurahi. Ni quality ndio imeamua. Na Imoro amewaka kweli kweli. Sijui ni hizi tuzo za mchezaji bora wa mwezi hizi za kwenye club. Maana GF Trucks wametuletea tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Msikate sasa maana nawajua. Wachezaji wanafanya vizuri, wanashindana, ni kwetu inakuwa ni faida.
Yes. Pengine Hussein MASSANZA, kwa hichi ambacho Singida Black Stars mmeanza nacho ama mnaendelea kukifanya, tegemee kukiona hadi mwisho wa msimu?
Hii ndo Singida ambayo mimi naijua. Yaani huko nyuma tunalegalega, nilikuwa nasema Singida Black Stars naijua sio hii. Lakini sasa hii ndo Singida Black Stars naijua. Na hatubahatishi. Sasa hivi hakuna timu. Sasa hivi ukiangalia timu zote hapa haziwezi kucheza mechi mbili tatu zikapata matokeo ya ushindi. Tacheza mechi mbili moja wanadema dema. Lakini wanadema dema, lakini Singida Black Stars tumesharudi, tunapata matokeo tena ugenini, tunapata matokeo. Sasa hivi watu kushinda ugenini shughuli ndugu yangu. Ugenini sasa hivi kugumu. Watu wakipata alama ni moja. Na wanashangilia,
Kina nani wanaoshangilia hao?
mnawajua.
Sisi hatuwajui bana.
Kwa hiyo ni ligi yetu imekuwa ngumu, timu zina ushindani, kila mtu anapiga hesabu zake vizuri. Mimi niwakaribishe tu mashabiki. Hapa naongea na mashabiki wa timu zote. Kama wanahisi huko kuna wasiwasi huko walipo, waje Singida Black Stars. Huku sasa hivi sisi tuna raha tu. Mechi baada ya mechi tunafurahi. Furaha ipo Singida Black Stars. Kama unataka kuenjoy maisha ya mpira msimu huu, njoo Singida Black Stars, tunashinda mechi zetu, tunaenjoy. Kama hapa sasa hivi ndugu yangu, tunaenda zetu kula sikukuu ya Idi. Siku mbili tu hapa, kesho kutwa tunakula zetu sikukuu ya Idi. Mbeya wametupa viungo, wametupa mchele, wametupa na viazi kutoka Mbeya. Wale Mbeya City walichangia mchele wa Mbeya, sijui ni mchele gani mnaita ule.
Kutoka Kyela.
Ehe, kutoka Kyela. Hawa wametupa viazi na maharage. Hawa Tanzania Prison. Sisi mafuta tunao ya alizeti na tunao kuku wa kutosha kule Singida. Kwa hiyo pilau si limekamilika hapo. Vitunguu vipo Singida. Kwa hiyo tunaondoka tukiwa tumeshapata kile ambacho tunakihitaji kwa ajili ya kwenda sikukuu, kula sikukuu na mashabiki wetu na watu wetu ambao wanatupenda.
MASSANZA, hongereni, mmekuwa na michezo mfululizo. Hivi sasa mnakwenda kupata break fupi kidogo na machi moja mnarejea dhidi ya Azam FC. Na Hashim Ibwe ameonekana kutamba siku za hivi karibuni akiwa na kikosi bora akijinasibu hivyo. Pengine tutarajie nini katika mchezo huo wa Azam FC ukilinganisha pia Azam ndiye miongoni mwa washindani wenu katika nafasi nne za juu?
Kwanza Azam hawana cha kututambia mpaka sasa kwa sababu hawajatufunga. Mechi ya kwanza tumecheza nao kwao, tumetoka sare. Kwa hawana cha kututambia. Lakini katika mechi bora za msimu huu za ligi kuu, Singida Black Stars dhidi ya Azam ndio inaenda kuwa mechi bora ya msimu. Sijui kama mnanielewa vizuri. Mechi ambayo tutacheza tarehe 1 na Azam, kwa quality ya timu zote mbili, Azam wana quality yao nzuri na Singida tuna quality na tumeshajipata sasa hivi tumetulia. Inaenda kuwa ndio mechi bora. Hakutakuwa na mechi bora nyingine yoyote ya msimu huu kwa ligi kuu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki tarehe 1 sio mbali, tuvumilie, tule sikukuu yetu vizuri, tu enjoy, tujipe mapumziko mafupi ya kufurahi kile ambacho tumekipata. Tarehe 1 tunakutana Airtel Stadium mapema kabisa saa 10 jioni, tunaenda kuutwanga pale na Azam FC. Bonge la mechi. Hiyo ni mechi kubwa kweli kweli, na tunaamini mashabiki watajiandaa mapema kujitokeza kwa wingi kuja kuisupport timu yao.
Neno kwa ex wako.
Tina nilimwambia akishinda leo nitamnunulia abaya na pashkuna lake. Linaitwa pashkuna eh? Hilo hilo. Nini? Pashmina. Sio pashkuna. Nilimwambia nitamnunulia abaya na pashmina lake aende akale sikukuu ya Idi. Hajashinda. Kwa hiyo hamna zawadi, hakuna zawadi.
Sare amepambana, alikuwa na red card.
Mimi nilimwambia ashinde, sikumwambia apambane. Kwa hiyo kama amepambana hajapata ushindi manake amekosa tena. Amekosa abaya na amekosa pashkuna. Bwana asanteni sana.